Tofauti tofauti, lakini changamoto unakutana nayo ni kwamba kwenye ving'oko mzigo hautoki. Sana sikia mama murua na murua kwenye kona za vidole hizi, kwenye umu, kwenye miguu, mzigo hautoki.
Ving'oko ni nini bwana? Kwenye magoti.
Kwenye sugu hizi.
Kwenye sugu hizi. Sasa bwana, nasikia ukiwa ukicheza na murua, mzigo wote unakata.
Vimeisha.
Hebu tuelezee.
Okay, unajua kilichopo, kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo iliingia fashion kwamba kujichubua.
Mm.
Mademu wengi walikuwa wanajichubua, yani usipokuwa mweupe wewe, kiukweli hata mimi kuna kipindi ilikuwa kama nijichubue au yani kama vinanivutia hivi, kwa sababu mtu ukiwa mweupe ndo anaona demu mkali.
Mm.
Kwa hiyo katika kipindi kile watu walitumia vipodozi vingi, vingine original, vingine fake, vingine havifanyi vizuri, so unakuta mtu ndo walibaki na hizo sugu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kuhangaika, kiukweli mimi nimeleta product ambayo inatoa hizo sugu.
Mm. Mm.
Inaitwa Knuckles Gel.
Oh, knuckles.
Yes, Murua Knuckles Gel.
Kwa hizi ni knuckles.
Yeah. Ni Knuckles, yeah.
Okay.
Kwa hiyo Murua Knuckles Gel, mimi nikipata mteja wa aina hiyo namshauri aanze na sabuni pamoja na hiyo ili atoe sugu kwanza, abaki na rangi moja, then tunaanza product zangu.
Kupigwa. Yeah. Mm. Mm. Okay.
So kabisa kabisa.
Mzigo huo unaisha kabisa.
Unazo nini?
No.
Labda kuna mtu wake wa karibu
Yameziwaza.
Haya mambo jamani, unajua haya mambo haya.
na zitakuwa zinamkwaza.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Zinanikwaza za miguuni zile.
Hizi sugu je?
Hizi za huku?
Yeah.
Ah, hizi hapana. Hizi hapa. Hizi nadhani kutokana na kazi ngumu.
Okay. Ukahangaike gym huko unategemea murua. Turudi kwenye mambo ya filamu. Hatujakuona muda mrefu sana kwenye hizi filamu nyingi ambazo zimetoka hapa.